Kwa majina ni Daktari Reuben Chepsongol, kiranja wa chama chetu kinachotawala cha UDA. Niko hapa leo kuongelea mambo mawili. Ya kwanza ni kushutumu mambo ya goonism. Juzi tuliona Nakuru kulikuwa na hiyo shida ya mambo ya goonism, ambapo vile vile sijui na nafikiri ile ingine ya Nakuru hiyo ilipangwa na Gachagua mwenyewe, kwa sababu lazima Gachagua hawezi kufurahia mkutano yake ikienda kwa njia mzuri, kwa sababu ikienda kwa njia mzuri hatapata lawama ya kulaumu mtu. So kwa hivyo nataka niseme ya kwamba hii mambo ya goonism katika Kenya sisi wote tunashutumu. Tunataka nchi ikae kwa mambo ya kukae kwa amani, hasa wakati huu tunapoelekea kwa mambo ya uchaguzi. Pili ni kwamba nimeshangaa jana wakati Rigathi Gachagua anasema kwamba Rais William Ruto amepanga mambo ya goons ambayo ilikuwa Homa Bay ndio aende Dubai. I want to caution Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, wewe unajua kamili kwamba William Ruto ni symbol of unity. Hakuna wakati rais atapanga mambo ya goons against wananchi wa Kenya, against viongozi wa Kenya. So wakati unaposema kwamba William Ruto amepanga mambo ya goons ndio akaenda nchi za kigeni, I want to warn you and I want to tell you, huwa na maneno ya kuongea. Saa zingine ongea maneno ambayo inafaa kiongozi kama wewe, mtu ambaye anajiita kiongozi lakini ni mkabila. Hiyo maneno yote unaongea kuharibu, kusema kwamba ndio uweze, nafikiri imekuwa ni shida kwako sana. Chochote ikifanyika pasipo na jina ya William Ruto hautasikia vizuri. So mi nataka kusema kwamba sisi wote tunashutumu mambo ya goons katika nchi ya Kenya. Kile jambo ambalo tumeweza kuona ikiendelea katika Kenya, we are not happy and we are not supporting it. We condemn it. Hata ya jana ambayo ilifanyika upande wa Homa Bay, ambapo unasikia wale ambao wako kwa mkutano wanaongelesha wananchi. Mtu kama Babu Owino unaambia wananchi, "Vijana wetu tushike mawe, wale wakishika mawe sisi tushike mawe." We, hiyo ni lugha ya viongozi kweli kuongea? Mtu kama Babu Owino, a whole MP, eh? Unachochea ghasia kwamba watu washike mawe wapigane, wengine wakishika mawe hata nyinyi mshike mawe. That is not how to go. Hiyo ni mambo ya kuencourage hiyo mambo ya goonism ambayo serikali wanashutumu. Waziri mwenyewe amesema kwamba we are not going to condone on such a nonsense. And I want to warn, in fact huyu mtu naitwa Babu Owino, your statement of which you made yesterday in Homa Bay, sisi hatujafurahia kwa sababu you cannot tell people, you cannot tell youths kwamba watu wakishika mawe sisi tushika mawe. So it means that the next meter ambayo mtakuwa naye ni wale ambao wako kiwanja watakuwa na mawe. So wakikuwa na mawe, wakirushana, wakiumia, who will be answerable? Eh? Who will be answerable? Ndio mnataka wala mseme ya kwamba mwanze kushutumu kusema kwamba ati waziri, ati William Ruto anapanga goons, mkuje kwa waziri, ati waziri hawezi kazi yake. Na nyinyi wenyewe mnapanga mabaya juu ya wenzenu. So I want to say leo kwamba I want to tell our security team, anybody who is encouraging, anybody who is inciting Kenyans should be held responsible. Ni lazima atachukua huo mzigo mwenyewe, kwa sababu we need Kenyans to live in harmony, we need Kenyans to live in peace as we approach mambo ya uchaguzi ya 2027. Tukiendelea vile watu wanachochea watu, vile Babu Owino anasema kwamba vijana washike mawe against vijana wengine, we are waiting, tunaelekea wapi? Kama sasa tukiendelea kufanya vivyo na kuchochea watu, 2027 tukifika, tutafika 2027 kweli kwa njia ya amani? So I want to tell the security team, I want you, the security team, to take action, to investigation, and huyu mtu anaitwa Babu Owino asema alikuwa anasema mambo haya kusema kwamba vijana washike mawe akimaanisha nini? Sisi tunajaribu kuongea na watu kwamba we don't want mambo ya goons. We don't want the people wachukue silaha. We don't want the people wabebe kenye chochote ambayo inadhuru mwananchi mwenzake. Na nyinyi mnaweza kuencourage.
So I want to tell the security, Waziri Murkomen, take charge on these fellows, these criminals ambaye wanaendelea kuincite Kenyans. People like Gachagua, people like Babu Owino, because these fellows wameona kwamba William Ruto atawashinda wao 2027. So wanataka kuanza vurugu, ndio isemekana kwamba William Ruto anataka mambo ya ku cause havoc katika nchi, ndio tusiingie kwa mambo ya 20 election kwa njia ya amani. So tayari wao wameona kwamba William Ruto awashinda, ndio unaona wakienda, hata kama jana walikuwa Homa Bay wanalalamika, wakiwa mahali pote wanalalamika. Kazi yao ni kulalamikia tu serikali hawajafanya hii na I want to tell mtu kama rafiki yangu huyu inaitwa senator huyu wa Nairobi. Nataka niambie jamaa huyu, unajua watoto, eh? Unajua watoto saa hizi shule imefungwa, my friend Sifuna, saa hizi watoto shule imefungwa, so ile umati mingi unaonanga ni watoto kuja kuangalia mtu ambaye anaitwa ametoa maswali ya kusema mimi ni nani. So hata watoto wanataka kuangalia mtu ambaye anajiita mimi ni nani, ndio wajue kama ni Sifuna. But let me tell you, wache shule ifunguliwe. Ile umati ambao unaona umekuwa naye jana huko Homa Bay, ile unakuanga ni watoto wa shule ambao wa saa hizi hakuna kazi wanafanya, kazi yao ni kuangalia what is going on, ni kujivinjari na kuangalia the chochote ambayo inaendelea katika nchi. So I want to tell, mkiona Wakenya msiwe na wasiwasi, mnajua kura ya 27 haimaanishi kwamba uwe na watu wengi kwa mkutano ndio kura. Kura ni wale ambaye wako huko nyanjani, wale watu ambaye wamenyamaza, sio watu wale ambaye wanaenda barabara ndio wanapiga kura. Kuna watu ambaye wamekaa huko wanangojea kufika tu siku wapige kura. So ukipiga tomo huko, oh, sisi ndio unaona ati wewe muangalia sasa vile tuko. Hakuna. Let me ask you, Sifuna. Si wewe ulikuwa naona baba alikuwa na watu kiasi gani? Eh? Alikuwa na watu wengi. Hata kina Matiba alikuwa na watu wengi. Hata kina the former, the late president Mwai Kibaki alikuwa na watu wengi, lakini Moi aliongoza Kenya mpaka akamaliza term yake ya tu ile mbili. So I want to tell you, my friend, today, uwingi ya watu kwa barasa haimaanishi kwamba ni kura. That one people come there kusikiza uko na sera gani, uko na mpango gani, na wakitoka watakuwa tayari wameconclude kwamba wewe yako ni hii na wameona, na sio tu kusema kwamba ukienda chukua na kusema tunataka toa Ruto, William Ruto. William Ruto haitolewi kwa mkutano, anatolewa na sera, anatolewa na kura. So uza sera, hamna sera, kazi yenu kusema, oh, William Ruto amemaliza Kenya. Amemaliza kwa njia gani? William Ruto amefanya hii, amefanya kwa njia gani? Elezeni, sema hii, William Ruto alifanya hii na hii na hii, na sisi tukiingia tunafanya hii na hii na hii. You can't tell us only, oh, William Ruto amefanya hii, oh, tunataka toa. William Ruto is there to stay, my friends. Let me just tell you. Wache niwaambieni. You have to mwanze kuzoea William Ruto anaenda to second term. Anza kuzoea, and I'm telling you, take it to the bank. I'm telling you today, Sifuna and your team. This for kina Rigathi Gachagua, keep patia nafasi tu na wapatieni nafasi. Let me just give you some days. 3 months from now, nyinyi wote hakuna kitu mtaambia Kenyans. Maneno mtakuwa mmeexpose maneno yenu yote kwa Kenya. So I want to tell Kenyans, please let us live in harmony, let us encourage our people, our youths wakae kwa amani, kwa sababu this is Kenya, hii Kenya ni yetu na lazima tuishi katika nchi ambaye kuna amani, na wenye kutumisha amani sisi wenyewe kama Wakenya, kuona kwamba tumekaa kama jamii moja, licha ya wao wanasiasa kuleta mambo ya kugawanya watu, msingi ya kikabila, msingi ya mambo ya siasa. Please, Kenya hii ni yetu, na tuangalie ni nani anaweza kuongoza Kenya hii kwenda mbele. Sio mambo ya watu kupiga nduru kwenda barabara tu, hawana agenda, agenda yao ni kutoa. Sasa utatoa ni nini uko naye kwa Wakenya? Baada ya kutoa nini utapatia Wakenya? Uza sera. Bila sera you are wasting your time. And I want to tell, nikimaliza, nataka niambie Uhuru Muigai Kenyatta, Mheshimiwa Uhuru, relax, my friend. I used to be telling you, relax, my friend. Wache hii watu watembee, wauze sera zao, watumie mali yao, ndio wajue uchungu wa kutafuta kura ni njia gani. Wacha mambo ya nini, wacha nao, let them go.
Wachia Rigathi, wachia Sifuna, wao timu yote watembee. Wakenya waone. Sasa hii ingine nasema unachangiwa pesa, uchumi unasema uchumi ya Kenya ni mbaya na wewe unaendelea kuumiza Wakenya. Ati uchumi ya Kenya ni mbaya. Ule mtu amemaliza uchumi katika Kenya. Ule mtu alimaliza uchumi gani na wewe unaambia mwananchi ya kawaida unipatia 50 bob? A whole senator unachangiwa. Wewe unamaliza huyu mwananchi ambaye anatoa wapi ya pesa na uchumi unasema uchumi ni mbaya. Eh? Unataka kumaliza watu ati unichangie. So hata kama ukipata nafasi uwapatie katika Kenya huwa rais, hii Kenya watauza watu watatoroka Kenya kwa sababu kama saa hii unaomba harambee na wakati umepata nafasi ya kuongoza Kenya. People will be slaves in this Kenya. Kwa hivyo Bwana Sifuna, wewe kwanza ni corrupt because how can you corrupt people? How can you tell people to surrender 50 shillings for you? To do what? Hapana, hapana, hiyo ni mbaya.